Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Ebane, mambo vipi mpenzi mtizamaji wa Mino TV? Asante sana kwa kusubscribe katika fanpage yetu ya Mino TV, lakini pia kwa yule ambaye bado hajasubscribe aweze kufanya huo mchongo ili aweze kupata update zote ambazo sisi tunakuwa tunaziachia hapa. Go by the name Saki better known as Ray Key. Mpango unakuwa umekaa good good. So leo tuko Kigogo Darajani hapa. Tutapiga stori na mmoja kati ya mshikaji ambaye atazungumzia Team Kiba Football Club ambayo wanapatikana Kigogo Darajani hapa. Tutapiga naye story kwa sababu ni timu ambayo inashiriki michezo mingi na imeanza kuwa gumzo mjini na inaongelewa sana. So mshikaji atatufumbua kila kitu ambacho kinajili juu ya hii timu. Ebane bro, mambo vipi?
Fresh ni aje hapa?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Ebane, unapozungumzia Team Kiba Football Club, kuna mahusiano yote baina ya Team Kiba Football Club na Kings Music?
Ya, kuna mahusiano kwa sababu sisi ni moja ya fans wa Alikiba ambaye tulianzisha hili jambo.
Okay.
Ya, nakumbuka ilikuwa ni 2017 kama sikosei.
Okay.
Ya, tulikuwa na kijana mmoja anaitwa Yasir. Tulikuwa tuko naye sana, alinishika mkono, bwana tufanye 1 2 3.
Okay.
Nikamwambia sawa, ni wazo zuri. Tukafungua, tukahitaji wachezaji, tukatangaza kwenye nani tofauti tofauti, Instagram, Facebook, walijitokeza watu wengi.
Okay.
Ya, baada ya muda yeye kidogo alipata kazi, kwa sasa hivi yuko Oman na kuniachia kijiti hiko.
Yeah. Okay.
Kwa bado tunaendelezea mpaka leo hii.
Hii ni timu ya mpira wa miguu ambayo inaitwa Team Kiba Football Club. Ningependa nifahamu mambo kadhaa ndani yake juu ya hii timu. Yeah. Kwa nini mkaipa jina la Team Kiba Football Club?
Ya, kwa sababu chachu kabisa yani na lengo ni kutanua wigo wa mafans kwa Ali.
Yeah. Okay.
Japokuwa sio wote wanaocheza katika timu wote ni fans wa Ali.
Yeah. Yeah.
Ukiwa fans wa Diamond, ukiwa fans wa Harmonize, ni ruhusa kucheza na wala haina ubaya.
Okay.
Ya, ila kikubwa ndo hicho yani. Mpaka tunaita Team Kiba Football Club, waasisi kabisa, founder ni Yasir pamoja na mimi Alfaraji tukiwa na wengine fans wa Alikiba.
Yeah.
Yasir Nasir, wengi wanamfahamu kwa sasa yuko Oman.
Yeah.
Ni blood fan mkubwa tu. Tulikuwa tu organize mambo mengi kwa sisi kama fans wa Alikiba.
Okay.
Ya, lengo kama nilivyokuambia ni kutanua wigo wa fans wa Alikiba.
Yeah.
Ya, na kutuweka pamoja kwa namna moja, sio lazima iwe muziki bali paka kwenye michezo.
Okay, kuendesha timu ya mpira wa miguu kuna mambo mengi sana yanahitajika, hususan ya kiuchumi, mchango wa mawazo, shauri na mengineyo kadha wa kadha. Na haya yote mnayamuru vipi? Maana kuna malazi, vifaa vya mazoezi, mipira ya kuchezea, jezi, viatu, socks, pengine labda na wachezaji pia kupata emergency ya kuumia.
Ya, kuna changamoto hapo.
Yeah.
Unajua hii tumeanzisha sisi. Kwa hiyo wachezaji pia ni wanajitoa kusema kweli.
Okay. Yeah.
Lengo kama nilivyokuambia, na hata mwenyewe kabisa Ali huwa anaweka mkono mara moja moja.
Yeah.
Umenielewa? Pale panapohitajika, bwana Ali tuna 1 2 3. Okay, sawa, tunampa. Sio vitu vyote tunaenda kumuomba, vingine tunajimudu sisi wenyewe.
Nilichotaka niulizie, meneja wa hii timu ni nani?
Ya, mimi kwa sasa hivi ndio msimamizi wa kila kitu.
Okay.
Ya, manake nikishatoka mimi anayenifuatia ni Ali mwenyewe, Alikiba.
Okay, na matarajio yenu ni yapi labda katika kuiendeleza hii timu ili iweze kukua na iwe inafahamika zaidi kiukubwa?
Kiukweli timu ni ya muda mrefu, lakini tuko nyuma, tuko nyuma kipromo, tuko nyuma kwa vitu vingi.
Okay. Okay.
Ila kwa sasa kama mnazidi kuviona paka mkaamua kunitafuta, imaanisha kwamba sasa hivi tuko serious, tunaiandaa timu, kuiweka kuwa imara, tuweze kuisajili na pia kuanza hata ligi daraja la kwanza panapo majaliwa.
Okay. Na kwa wale ambao wanataka kujiunga na timu hii kama ni wachezaji kutokea Dar iwe nje ya Dar, mnawaambiaje au mnawashaurije kipi wakifanya au hatua zipi wazichukue ili kuweza kujoin katika hii timu?
Kwa sasa mimi naomba tu wakae tayari, siku yoyote tunaweza tukaitisha na nili uwanja tunaweza kuangalia uwanja gani, kama itakuwa ni JK ama Karume, tutaenda kuomba and then tutafanya zile trial kwa ajili ya wachezaji, kwa sababu sasa hivi tuko serious.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah, tuko serious kidogo kwenye hili. Kwa hiyo tutaingia kwenye mashindano makubwa.
Na kwa nini mmekuwa serious?
Tunaona kwamba hii kitu ina chachu juu yake.
Okay.
Yaani ni kama vile umekalia almasi naweza nikasema.
Okay.
Yeah.
Na vipi wakijitokeza labda mameneja kutaka pia kusupport timu hii na mnawaambiaje ambao wako nje na timu Kiba?
Watu walijitokeza.
Yeah.
Yeah, ila kikubwa kwa sasa hivi tunapoiandaa timu tutakuwa serious kidogo, kwa sababu hata mwanzo tulikuwa hatuna mikataba, mtu anakuja tu anasaidia. Na jamaa mmoja alikuja tusaidia jezi akatuwekea mpaka na logo yake, dakika mwisho tukagombana kidogo tukanini kutokana na maslahi. Ila kwa sasa tutakaa chini, tutaandikishiana mikataba, then kila kitu kitakaa vizuri.
Yeah. Na pia mmewahi kucheza mara ngapi na mlipata matokeo yapi katika michezo? Lakini pia nilitaka nijue mpo daraja la ngapi?
Bado hatujafika kwenye ligi daraja lolote. Ndio maana sasa nakwambia tunaitengeneza timu ili tuweze kuanza daraja la kwanza. Ila tunashindana mashindano Haya madogo madogo tu. Yeah.
Okay, na hayo mashindano madogo madogo pia mnavyoona kwa mchezo wenu mnavyocheza pia mnapata matokeo yapi na inakuwaje yani labda kwa matokeo mnayopata katika labda kwa kupiga na timu ndogo ndogo hizi ambazo mnakuwa mnacheza?
Matokeo ni mazuri. Mechi ya mwisho ilichezeka jana Chang'ombe Youth pale Tabata Sigara, tulitoka 1-0, tulishinda. Na pia games mbili za nyuma tulicheza na Tabata All Stars pale Tabata kwao, tulianza tulitoka 2-2. Pia tukaja uwanja wa nyumbani hapo JK Mnazi Mmoja, tulitoka 0-0. Kiukweli matokeo ni mazuri.
Ndio.
Yeah.
Na kitu kipi kimekosekana labda katika hii timu ambacho umeona kabisa hii imekuwa kikwazo katika timu yako?
Kiukweli ni fund. Yeah, tunahitaji uwekezaji kidogo. Ujue kwenye kila kitu ukiwa unatafuta basi lazima ujitoe ili uweze kupata.
Okay.
Yeah.
Na kwa zile timu kubwa za hapa nchini mnaziambiaje juu ya Team Kiba Football Club?
Mimi naamini tu tukae tayari, japokuwa timu bado ni changa, ila hizi zingine mimi naamini wataona matokeo yetu kwa muda mfupi tu, lakini tumejipanga kwa muda mrefu tangu 2017.
Okay.
Mimi naamini tutakapoingia ligi daraja la kwanza na kwenye mashindano mengine makubwa makubwa, mtaona jinsi timu yetu ilivyo perform.
Na vipi Team Kiba mna jezi rasmi au mnavaa jezi za kawaida ambazo huwa zinauzwa madukani?
Kwa sasa hivi jezi zipo. Jezi zipo, japokuwa bosi mwenyewe Ali ameshaongea kwamba hizo jezi zote nataka tuzicancel, tuachane nazo, then atuagizishie jezi nyingine. Na mpaka sample aliniita, nilienda kwake, alinionyeshia sample.
Yeah.
Ya sample ya jezi ambazo tayari ameshaziprint kila kitu ni zenyewe OG. Kwa hiyo zile zitakapokuja kutoka nje ni masuala tu haya ya corona kidogo imezidi imechelewesha hizi jezi kufika. Basi zitakapofika hizi zingine zote tutazipiga chini.
Okay, mnachofanya ni kitu kikubwa. Mnachofanya ni kitu kikubwa ambacho pia mtu mwingine pia anaweza kapata hata uthubutu wa kuiga kile mnachokifanya, kwa sababu pia mnakuwa mnamsupport sana Ali kuhakikisha pia mziki wake unakwenda, kwa sababu unavyosikia Team Kiba Football Club inagusa kabisa kwa Alikiba. Nimeona hapo kuna jezi hapo, labda tunaweza tukamwonyesha mtizamaji akaona.
Okay. Sawa. Jezi ni hii kwa sasa ambayo tunaitumia. Yeah. Tunaitumia sana, wengi wanaifahamu, ila panapo majaliwa basi hizo jezi mpya zitakapokuja nadhani hizi tutaachana nazo tena tu. Maana hapo ndo tutakapoanza.
Okay. Mpira bila mazoezi unakuwa sio kitu.
Ni kweli.
Na vipi kuhusu wachezaji wako, huwa wanapiga mazoezi ya kutosha mzee?
Ya, huwa anapiga mazoezi.
Unapigia uwanja upi?
Napigia JK Mnazi Mmoja.
Maana nilitaka siku moja nije niwaone mzee.
Ya, unakaribishwa. Siku nitakujuza tunafanya mazoezi then utakuja.
Bwana, timu yenu imekuwa gunzo sana, watu wanaizungumzia sana. Nasadikika kwamba mnaupiga mwingi sana. Mnaupiga mwingi sana. Na imekuwa gunzo kila mtaa kwamba Team Kiba Football Club inafanya vizuri, wape nafasi sijui nini na nini nini na nini. Kiukweli mnapaswa kupongezwa kwa hichi mnachokifanya. Kwa sababu ni vijana wadogo ambao mnaamua kujitoa katika maisha kusupport kitu fulani.
Asante, asante.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia mnastahili kupongezwa.
Yeah.
Tutajie kikosi cha first 11.
Yuko sile. Ya namba 1 kabisa bila kumsahau anaitwa Manula Jeyara, ndo golikipa wetu huyo na ndo captain msaidizi.
Yeah.
Ya, tukifuatiwa na fullback yetu moja anaitwa Cavani, ni Mpemba huyo. Yuko vizuri sana.
Yeah.
Wako strong. Ya, tukifuatia huku namba 2 kuna jamaa mmoja anaitwa Steven. Huyo jamaa yuko Mabibo hapo. Katikati kuna jamaa mmoja anaitwa Magwaya, mtu mbaya sana, anacheza namba 4.
Yeah.
Ya, namba 5 pale anacheza Ndoje.
Yeah.
Namba 6 mwenyewe anacheza Rabie.
Yeah.
Huyo kiungo mnyumbulifu huyo ndio captain wangu ninayemtegemea. Akitoka huyo basi anafuatia golikipa. Huyo anaweza kucheza 6, anaweza akacheza 8.
Yeah.
Ya, ukitoka hapo kuna 7. Hapo 7 sana nategemea. Kuna Mpemba mmoja naye anaitwa Ali Kao. Yuko vizuri sana. Japokuwa ni mvivu sana mazoezi ila yuko vizuri.
Yeah.
Ya, namba 9 hapo namaliza na Kadabla.
Yeah.
Namba 9 Kadabla mwenyewe. Ni mtu mzima kidogo, najua anavyocheza kidogo anacheza kistar ila ndo namba 9 yetu moja matata sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, tukija hapo tumaliza na namba 10, anakuja jamaa mmoja hivi anaitwa Hazard. Ya, Hazard. Hazard yani mwenyewe Hazard yule wa Chelsea, sio Real Madrid, Hazard wa Chelsea.
Bwana, umetisha sana, umetisha.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.